Nani blaza yako? Sisi wote hapa watu wazima. Unataka unitupie chakalamavi kwangu? Acha ujinga we. Basi leo kamwambie tule mjomba, sisi tumepotea njia. Tulikuwa tunataka twende kwa mjomba Komba. Sema ndo ashatukuta tumekuja huku. Mimi usiniambie mimi wote mimi blaza yako. Blaza yako toka lini?
Oya nyie madogo, hebu sogeeni huku tuongee vizuri. Alafu nimewaita muda mrefu mje huku mnajifanya munisikii. Njoeni huku. Hivi nyie mmepataje ujasiri wa kuingia kwenye kambi ya jeshi bila kuogopa chochote? Au nyie ni wapelelezi mmekuja kuichunguza kambi yetu, si ndivyo?
Hapana kamanda, si hapa tumepotea njia. Sema blaza yeye ndiye alikuwa mbishi. Mi nilimwambia tupite long tudo na lat tudo pembezoni mwa barabara. Yeye akasema tupite shortcut ya east na coast. Ghafla tukajikuta tupo katikati ya poli. Yaani si hata tuelewi imekuwaje.
Dogo, kuwa na heshima basi. Hili sio poli, acha dharau. Hii ni kambi ya jeshi. Alafu mnavyozidi kukaa hapa naona kama mnanipotezea muda. Hamna maelezo ya kutosha, sijaona aliyenishawishi kwenye maelezo yenu.
Oya blaza Kizibo, mshawishi basi kamanda yule. Enda kamshawishi mwanaume mwenzio kule, muelewane, mpatane. Mi sina hata cha kuongea huko.
Yaani unasema kabisa bila haya eti mshawishi mwanaume mwenzio. Kwani wewe ni wa kike?
Mimi hapa hata sielewi, ila najiona kabisa ni wa kike. Niite Mwajuma ukipenda. Yaani hizi ndevu hata zisikutishe, ni ulisi tu kutoka kwa babu yangu mzaa mama.
Kanga na Lubeta na Mzee Komba. Mwanangu siku hizi unajiita Mwajuma? Yaani mtu asiye kujua anaweza akasema ni jibaba la mipande minne, katili bumbulu, mwenye roho ngumu hata ya kuua paka na kumnyonya damu yake kama mnyaunyau. Kumbe ni bwabwa tu, kunguru kupindukia. Aishe, leo umejua kunizalilisha. Mimi niliona kabisa natembea na komando Kipenshi, yule mbaba gaidi wa vita. Kumbe mwanangu mla urojo tu, kidogo tu kijeshi kishanja kukutoka. Na hapo hujavuta vinyanya mshenji, vitunza mbegu. Ushaanza kujiita Mwajuma. I can't believe for what happened here. Siamini kilichotokea hapa. Na kibaya zaidi kinachoniumiza, unanihitaji mimi blaza yako? Na wakati wote ni watoto wadogo wa 2000. Au ndio unatapatapa natafuta pakofia? Maji yashaja unga, pambana na hali yako tu mwanangu. Kila mtu abebe msalaba wake.
Alafu hapo unakosea. Mimi hapa sio jibaba, mimi hapa jimama. Usitake kumchanganya kamanda pale. Na hapa yenyewe nilipo nipo period, tumbo linanichefua kweli kweli. Nalegea nguvu hata ya kusimama sina. Sema nimejikaza tu hapa kama mwanamke.
We Mwajuma,
Abe,
nyie mapila nini? Msiniletee filangoto hapa. Hili nalo nimeliita Mwajuma kweli limeitika. Mnanichanganya ujue, na wakati kidevu kizima kimechafuka na ndevu, alafu linajifanya la kike. Na kuuliza tena, we ni wa kike au wa kiume?
Mimi hapa wa kike. Naitwa Jeradi, eti Jeradi. Naitwa Mwajuma.
Mbona kama nimesikia umesema Jeradi?
Jeradi jina la baba yangu. Mi hapa naitwa Mwajuma.
Hii itajulikana tu. Wewe unasema wa kike, hebu sogea hapa tukukague.
Umushi Kitoi alayamunye. Yaani leo Kitoi ameyakanyaga. Kwanza anawasumbua wanajeshi, afu pili anawapotezea muda. Sema huyu kamanda naye akili hana. Yaani mtu akiongea sauti lake linakoroma kabisa kama kameza chura mwenye utapia mlo. Lakini bado anakubali eti mtu anamwambia wa kike naye anakubali. Huyu naye bwabwa kweli.
Mama yangu, huyu afande Uposileze anataka kunikagua. Hapa si nitaumbuka hapa. Hata viona vitunza mbegu hadharani. Sio kirahisi hivyo. Ngoja nikaze, ngoja nimkazie. Asa mzee baba, unanikaguaje na wewe ni wa kiume na mimi ni wa kike? Asa usi ni udhalilishaji wa jinsia.
Hamna shida, sitokukagua mimi. Na kwenye kambi yetu hatuna uhaba wanawake. Atakuja kukukagua Kamanda Zuena. Na tukigundua kuwa wewe ni wa kiume, utafidia muda wetu.
Kumbe kuna mwanamke. Leo nimeamunya. This place is going deep. I must find a solution to solve this. Yaani inabidi nitafute mbadala. Ila hivyo watanifanya mpishi huko kambini kwao.
Kamanda Zuena, naomba unikagulie jinsia yake huyo, kuwa ni wa kike au la.
Abe kamanda Machupa.
Maana yeye anasema ni wa kike, tena anaitwa Mwajuma.
Kamkalia mwene.
Kwa mbegu ipi ambayo haijawahi kutokea? Jibaba kabisa lina vitunza mbegu chini ya suruali. Na wewe Kamanda Machupa unakubali kabisa na kuongopea kuwa ni wa kike, nawe unakubali? Unashinda hata kutumia akili. Yaani bila hata kujiuliza. Ukimwangalia hata kifuani huoni. Jitu linaonekana jibaba kabisa, maana kifuani lipo flat kabisa. Hata maziwa halina, alafu linasema la kike.
Mimi hapa wa kike.
Koma wewe na sauti lako hilo kama mimeza chura mwenye kifadulo.
Kamanda Zuena, mimi naona mahojiano yatakuwa mengi tu. Fanya uende chooni ukamkague huyo.
Embo twende ukubwabwa ye, usinitolee mimacho kama mbona na mlango. Aya, chajua hizo nguo chapu nikague futa hilo.
Sasa kamanda, una muda huku mazingira yanakuwa yapo sawa. Sasa nachojuaje hadharani hivi?
Hayapo sawa kivipi? Ujue tunapotezeana muda wewe. Wewe umesema ni wa kike. Vua sasa tulione futa hilo. Maana Kamanda Machupa anasubiri majibu uko nje.
Tatizo mazingira yamefunikwa na pori kama lote. Alafu itakuchukua muda sana kuliona futa. Maana nina kama miezi 6 sijapunguza msitu huku chini. Yaani na kipengele sana ujue. Yaani pori limejaa kama lote kamanda. Usiangalie tu mbadala mwingine.
Unanichelewesha ujue wewe Mwajuma. Kwa hiyo unataka kusaula au hutaki? Niambie basi nitoe jibu moja huko nje. Unajua muda unazidi kuenda.
Mi hapa sio Mwajuma.
Kwani mimi ndo niliyekuita au wewe ndo uliojiita? Usitake kuamsha vilivyolala. Umesikia wewe?
Kamanda Zuena, vipi kagoma kuvua huyo?
Hajagoma, sema ananionea aibu huyu kwenye kunionyesha futa lake. Alafu wewe nahisi unijui kama mimi ndo afande Zuena. Yaani nakwambia uvue, unanisumbua sumbua muda wote. Unavua uvui. Ukileta ubishi humu ndani nitakupiga kama ngoma, nitakukanda. Unavua uvui.
Navua. Ila sikia kamanda, kwani kwa macho hata uoni? Mimi hapa ni wa kiume, naitwa Kitoi. Sema uoga tu ndilo kwa umeniponza. Nilikuwa natafuta njia mbadala kujisaidia. Sema ndio ameshakuwa makubwa amenikuta. Sijui unanisaidiaje? Yaani mimi hapa kama ni mdogo wako, ni kama ndugu yako. Mi na uhakika nyumbani kwenu una kaka, una rafiki pia wa kiume. Kwa hiyo angalau unanisaidiaje? Isi hapa tulipotea tu njia. Tulikuwa tunataka tuende kwa mjomba Komba kwenda kula, sema ndo ashatukuta. Angalia tu unanisaidiaje, ila angalia mjomba afande kule nje asisikie na asijue linalotokea huku ndani. Ila mi hapa naitwa Kitoi, mi hapa mi wa kiume kabisa.
Nilitaka nishangae. Yaani kibaba dula kama wewe umekoma kila kona. Kidevu iko menyoa na wembe wa doko mara 10 na zaidi ya mara 10. Alafu ulikuwa unatuongopea eti ni wa kike. Alafu bila aibu kama unasema eti mimi naitwa Mwajuma. Mwajuma wewe? Hapo ulivyo chini ya suruali unavitunza mbegu kama vyote. Pumbavu wewe.
Sawa Dazuena, nisaidie mdogo wako.
Una shilingi ngapi wewe?
Nitakupa 15,000 basi. Sema hapa nina 3,000 tu. Nyingine nimeiacha nyumbani. Labda unitajie namba yako ya simu nitakutumia kwenye simu yako. Au unasemaje sister?
Yaani dume zima kumbe una 3,000 na wasanua wauni nje huko.
Sister, usiwasanue kwanza. Ngoja kwanza tudiscuss vizuri hapa. Unajua tujamalizana humu ndani bado. Sasa unafikiri kaambia au ni mimi nitakuwa kwenye hali gani?
Huna hela ya kunipa mimi. Afande Machupa! Afande Machupa!
Kamanda Zuena.
Ana bomba huku. Huyu ni jibaba kumbe na si jimama. Alikuwa anatusumbua tu bure.
Tuletee nje basi kutuongea naye vizuri huyo. Na hii adhabu itakuwa ni ya kwako. Mwenzio haitomuhusu kwa sababu umetupotezea muda na umetusumbua sana muda mrefu. Twende juu. Chini.
Oh, shingo.
Juu. Chini.
Afande utaniua leo.
Ganda hapo hapo. Unalia nini? Twende tena juu.
Mgongo.
Chini. Juu. Chini.
Shoga yangu, kama ulijua yule mwanaume hakuna mwanaume, ni tapeli kama matapeli wengine. Leo wakati natoka kwenye mizunguko yangu, si nilimuona kwa macho yangu mawili. Kumbe yule ni mpiga debe tu pale Kariakoo. Alafu likaniongopea eti mimi nina kampuni kubwa ya simu pale China Plaza. Shoga, nilimchamba kweli kweli na nilimwambia aache mazoea na mimi kabisa. Na ushukuru shoga yangu umemfumania stendi. Usingemuona angekulambisha mbongo na usingepata chochote. Fanya masiara nini na wanaume? Nilikuwa nakusikiliza tu siku ile. Eti umaskini ndio bye bye. Endekeza tu tamaa. Ipo siku utakatafuta hilo.
Habari za mashiku shemeji, ni muda mrefu sana tujaonana.
Yaani toka kipindi kile mlivyokuwa mnakaa kwa Mwarabu kule juu, hatukuonana tena mpaka sasa unatoka vishavu kabisa. Mtoto unakuwa cheupe dawa, mtoto unakuwa white white. Au ndio mitevyengo ya makumaku ndio imelifanya futa ling'ae? Maana mtoto umekuwa shofti shofti, sio mashiara kabisa.
Amna bwana shemeji yangu, ukilizika tu na maisha, mwili lazima uje automatiki.
Hapana shemeji, na mitevyengo ya kule makumaku pia inasaidia kung'alisha futa. Fanya mashala nini? Protini ile.
Kawaida bwana shemeji yangu, ila ngoja basi nikuandalia hata chai.
Haina haja shemeji yangu, kuhusu kula mimi nishakula. Shema, nimekuja na shida moja tu, nikutane na yule bwana mkubwa Ngundu. Sijui yupo, maana ni muda mrefu kweli sijamuona.
Unafikiri yupo mbali basi? Yupo nje huko anahangaika na mifugo yake. Hebu ngoja nikakuitie.
Ah, usijali shemeji yangu, ngoja nimfuate mwenyewe. Wewe fanya tu kazi yako nyingine tu za humu ndani. Wewe usijali, mimi naenda. Ndugu yangu za siku bwana, ni muda mrefu sana tujaonana. Vipi kwanza ule mpango wako uliokuwa unaniambiaga siku zote unataka kufungua baa, vipi umefanikisha ama?
Ah, mbona nishafungua muda mrefu sana tu. Na sasa hivi ukizingatia inaweza ikawa kama ina miezi 5 hivi. Kwani ulikuwa huna habari?
Jambo zuri basi mwanangu. Sema mimi nimekuja hapa nina shida moja tu ndugu yangu. Nataka unisaidie maana mazingira naona siyaelewi kabisa.
Shida ipi tena ndugu yangu?
Ndugu yangu nishachoka kupanda bendera kwa mkono mmoja. Alafu isitoshe hata nikitongoza wanawake siwapati. Nilikuwa naomba ushauri unisaidie hapo. Nafanya fanya vipi, nitumie njia gani na mimi nipate wachumba? Maana nishachoka, yani ni muda mrefu sana nakula mkono.
Oh, mbona tatizo jepesi sana hilo. Mwanamke ni kiumbe chepesi sana. Cha kufanya utakiwe kumfokea, kumpiga. Akikukosea yeye inabidi muombe msamaha wewe. Kuwa ni mkweli kwenye kila kitu unachokifanya. Kisha akikomba pesa, mpatie zote.
Vyote nitafanya, ila kwenye pesa hapo na kumwomba msamaha kosha akafanya yeye, nimuombe msamaha mimi. Nitatoa mtoto wa mtu meno ya barajani. Kama mifumo wenyewe ndio hiyo ya kupata wachumba, basi nimegaili, nitakula mkono wangu mwanzo mwisho.
Sijawahi kulewa hata siku moja, ila leo itakuwa mara yangu ya kwanza. Maana sio kushoto wala kulia, kote mwili wangu unaniuma, yaani mwili wangu wote ganzi. Wamenipiga bila hata huruma, yaani kama mwizi, yaani kipigo cha mbwa koko. Kisa nimesema tu eti mimi Mwajuma. Sasa sijui hata nilikosea wapi na mimi. We mama lishe, eti mama lishe, we mhudumu, hebu punguza basi sauti ya bia alafu niongezee redio kwenye glasi, maana dalili ya kulewa hata sioni. Si kinywaji chenu lakini makali.
We baba ukome, mimi sio mama lishe. Uwe na heshima na kazi za watu. Mimi ni mhudumu wa grocery na sio mama lishe. Kama ushazoea kunywa mataputapu huko huko kwenu. Alafu linaongea bila aibu, jana umezima. Eti punguza sauti ya bia, ongeza sauti ya redio kwenye glasi. Na bado unasema hujalewa. Unataka ulewe vipi? Eh?
Mimi hapa mpaka nichanganye gongo pamoja na togwa. Na kama ukiwa na ugoro nichanganyie kwa mbali. Hapo akili yangu ndio itakuwa sawa. Ila bila hivyo mimi kulewa bado kabisa, bado sana. I need some more drinks to drinks. Yaani inahitajika bia nyingi ndio nilewe. Niletee Kisungula, Wistoni, Embassy, Master SM pamoja na Keivanti. Hivyo kidogo nitakuwa kwenye hali nzuri. Naomba niletee hivyo vitu hapa.
We ni nani kakwambia Winston na Master SM ni bia? Au tayari wewe zishakuchukua? Hivi unajua toka ufike hapa umekunywa bia za kiasi gani? Unalijua hilo?
Kwani nimekunywa ngapi? Mimi si nimefika muda mrefu sana hapa. Wewe unataka usemaje? Kwani nimekunywa ngapi? Usinichanganye hapa na wewe bwana. Mimi nataka kulestisha akili, yaani nipo overless. Na mawazo kidebe, na mawazo kibao. Alafu mimi sina hela. Nimekuja hapa wanajeshi wale walionipiga mimi watakuja kulipa. Mimi hapa mimi sina hela. Wewe kama unaweza kufanya lolote unaloweza. Mimi sina hela kabisa. Hela sina.
We usinitanie hapa. Hujaja kwenye duka la baba yako. Hujanichangia msingi wala hela ya kodi. Unijui sikujui. Yaani leo uondoke hapa bila kunipa changu.
Da, nishakoroga sana huko. Na mimi hapa hela hapa kabisa, hela hapa mimi sina. Ah.
God have mercy upon us.